Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete na Jumuiya ya Moyo Tanzania jana zimeungana na Jumuiya ya Kimataifa kuadhimisha Siku ya Afya ya Moyo Duniani kwa kutoa bure huduma ya upimaji moyo na magonjwa yasiyoambukiza ambayo huadhimishwa kila Septemba 29 kwa lengo la kukumbushana juu ya masuala ya afya ya moyo na maradhi yanayoambatana nayo ili kuchukua tahadhari mapema. Tupate taarifa zaidi.
Baadhi ya wananchi kutoka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wamejitokeza kuchangamkia nafasi hiyo katika hospitali ya taifa ya Muhimbili ambapo wamepata fursa ya kupatiwa huduma za vipimo vya moyo na ushauri bure. Akizungumza kuhusiana na zoezi hilo, daktari bingwa wa moyo na mwenyekiti wa jumuiya ya moyo nchini, Dr. Tatizo Wane, amesema lengo ni kuhamasisha umuhimu wa kuwa na tabia ya kupima moyo, na katika hatua nyingine ametoa agizo kwa wanaume kujitokeza kupima afya kufuatia mwitikio mkubwa wa wanawake.
Wale ambao wataonekana wana matatizo basi watapata ushauri, ukiwepo ushauri wa chakula, aina gani ya kula chakula, ushauri wa matibabu kama anahitaji matibabu, pamoja na ushauri mbalimbali.
Nimehamasika kuja kupima afya yangu ili niweze kujitambua, nijue kuwa labda moyo wangu ukoje, ili niweze kufanya kazi zangu vizuri, ili kama ni matibabu niweze kuanza mapema.
Nimekuja kuangalia kwa sababu sasa hivi kama inavyojulikana hali ya maradhi ni mengi.
Wakati huo huo, taasisi isiyo ya kiserikali yenye makao makuu yake nchini Sweden inayojishughulisha na mapambano dhidi ya matumizi ya pombe ya Tanzania Girls Guiding Association imeungana na jumuiya na taasisi hizo za moyo katika utoaji wa huduma za afya ya moyo, ambapo imesema pombe inachangia maradhi ya moyo.
Kwa sababu matumizi ya pombe yamechukua nambari moja katika kuleta madhara ya moyo, kuleta shinikizo la damu, kuleta presha, kuleta moyo kuwa mkubwa, moyo kushindwa kupampa oksijeni mwilini. Kwa haya ni mambo ambayo sisi tunaona jamii inateketea.
Siku ya Afya ya Moyo Duniani kwa mwaka huu imebeba kauli mbiu ya kuweka mazingira mazuri ya afya bora ya moyo katika sehemu za kazi kwa kuhakikisha kila mtu anatoa mchango katika kujenga afya bora ya moyo. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.